Ya, huu ni mwendelezo wa kuendelea kufafanua zaidi kwa kina kuhusu tahjudi au kuhusu meditation. Ya, kwa sababu kama nilivyosema kumekuwa kuna maswali mengi kuhusu tahjudi. Watu wanakuwa wanauliza sana, watu wanataka kujua tahjudi ni nini, kuna faida gani mtu kufanya tahjudi. Yaani kwa kifupi naweza nikasema kufanya tahjudi kuna sababu na kuna faida kubwa sana. Kama tulivyosema, akili ya mwanadamu ni mkusanyiko wa matukio yote anayochukua yanayotokea katika ulimwengu kupitia milango yake mitano ya fahamu. Yaani mwanadamu anachukua kila kitu kinachotokea katika ulimwengu, kila kitu anachokiona, kila alichosikia, kila alichogusa, yani chochote, anapiga picha kila kitu na kuhifadhi katika ubongo. Matokeo yake zile picha ndio zalisha mamilioni ya mawazo ambayo anamletea mwanadamu msongo wa mawazo. Zile picha ndio zalisha tabia tofauti kwa mwanadamu. Zile picha ndio huleta hisia mbaya kwa mwanadamu. Zile picha ndio huleta tamaa mbaya kwa mwanadamu. Yaani tunakuja kuona kwamba milango mitano ya fahamu vimesimama kama vijumbe vya taarifa katika ubongo wetu. Yaani kupitia kile unachokiona unarekodi, kupitia kile ulichosikia unarekodi na unahifadhi katika ubongo. Kuna mfano mwingine ambao nilikuwa nataka nitoe kuhusu rafiki yangu, yaani ni ndugu yangu wa kiroho kabisa, anaitwa Rasta Mponeja. Yeye kuna perfume ambayo perfume akisikia harufu ya perfume anajisikia vibaya kabisa na anapata huzuni. Anapata huzuni kabisa, yani anakumbuka vitu vingi. Nataka nikuonyeshe jinsi hizi picha tunazozirekodi katika ubongo wetu, hizi picha zinavyokuja kukaa katika ubongo wetu, kuna vitu ambavyo inatuletea, kuna tabia ambazo inatujengea. Sasa nipo na rafiki yangu ambao yeye huwa akisikia perfume, kuna perfume akisikia hiyo perfume anahuzunika sana. Na story ilikuwaje? Huyo mtu alikuwa na kaka yake ambaye alifariki, ilikuwa Ulaya, kutokana na story nilivyohadisiwa na yale alivyohadisia. Sasa alienda kupokea maiti, babake ile kakake alifariki Ulaya, ilibidi yeye ndio aende apokee maiti Ulaya. Alipofika kule Ulaya alipokea maiti. Si unajua maiti kusafirisha, kuna mapafyumu watu wanapulizia maiti ili harufu isitoke nini. Sasa kuna design ya perfume ambayo walipulizia ile maiti. Alafu muda mwingi ni yule kaka ambaye ni rafiki yangu, muda mwingi alitembea na ile maiti kutoka Ulaya mpaka huku. Na hata alipofika huko Afrika, sehemu alipofikia, kwenye nyumba alipofikia, mchizi nani yule kaka alilala karibu na ile jeneza. Yaani alisikia harufu ya ile perfume muda mwingi. Basi wakafanya mazishi, wakaja wakazika kakake, siku zikapita. Sasa ile harufu ilivyokuja sasa kumuaffect hivi, kaka Mponeja akiona au akisikia perfume yoyote ile inaonukia kama ile perfume waliompulizia kaka yake, inamletea huzuni, inamkumbusha vitu vingi sana, inamfanya aumie tena leo kutokana na mambo aliyotokea miaka kibao iliyopita. Sasa wewe pia upo na kitu ambacho katika akili yako ulikalili kuanzia umezaliwa mpaka hapo ulipo. Kuna vitu vingi ulichukua, kuna vitu vingi vimekutengeneza, kuna vitu vingi vimekufanya wewe wa leo, ni vitu ambavyo vipo ndani mwako. Sasa tunaona kwa kutokana na story ya kaka Mponeja kwamba mwanzoni alikuwa achukile perfume, lakini baada ya ile tukio kutokea, ile perfume anakuwa akisikia inamletea huzuni. Yaani kwa kifupi hataki tena kuisikia harufu ya ile perfume. Ile perfume imefanya nini? Ni ile tukio ya kaka yake waliompulizia, ndio ile perfume akiisikia inamkumbusha hicho kitu. Yaani ndio maana watu wa tahajjud wanasema kwamba muda mwingi tumekuwa watumwa, muda mwingi tumetengenezwa na hizi picha, muda mwingi tumeongozwa na hizi picha. Sasa ni muda wa kufuta hizi picha au kuondoa hizi picha au kujitenganisha wewe na hizi picha.
Ndio maana katika mazoezi ya tahajudi huwa wanafanya kitu gani? Kwa sababu wanasema akili yetu sisi ni monkey mind. Nadhani unajua monkey mind, kikii au tumbili. Unarukaruka kwenye miti, unaruka huku, unaruka huku, unaruka huku, ndio akili ya binadamu ilivyo. Akili ya binadamu inarukaruka, inaruka hapa, inaruka kule, inatoka hapa, inaruka huku. Yaani hatuna utulivu, tunaishi leo, tunafikiria kesho, ya juzi, unaruka, unapita huku. Sasa watu wa tahajudi walichogundua, inatakiwa akili yetu ipate utulivu. Inatakiwa akili yetu ikae sehemu moja. Na akili yetu itakaa sehemu moja vipi? Wakati mawazo yanakuja automatico, akili ina record automatico. Unaona, milango mitano ya fahamu ina record automatico. Itakuwaje? Hapo ndio kuna mazoezi ya tahajudi unatakiwa ufanye. Kama kwa mfano watu ambao wanafanya tahajudi ya kwenye pumzi, wanakuambia uweke akili yako kwenye pumzi, kila kitu pale, wacha kufikiria kitu chochote. Yaani wacha kufikiria sijui nini, unaweka tu akili yako pale kwenye pumzi. Ya, hiyo ni zoezi. Unaweza kaidharau, unaweza kusema kwa akili yangu kwenye pumzi, kuna faida gani napata? Lakini inatakiwa kwanza tujue pumzi ni nini. Pumzi ni uhai, pumzi ni wewe. Alafu pumzi unapumua pasipo kufikiria, kwa sababu mwanadamu anajidanganya na kwambia kwamba kila kitu anachokifanya anakiwaza. Kwa sababu unaweza kumuona mwanadamu anajisifu, mimi nimefanya kitu fulani, mimi nimefanya hivi fulani, kutokana aliwaza na ulimwengu kumpa nafasi ya kufanya hicho kitu akakifanya. Lakini kuna pumzi, pumzi hatuwazi ili tupumue, tunapumua tu automatic. Sasa kuna mazoezi ya kuweka akili kwenye pumzi ipo, lakini mimi kwa sasa hivi nafanya mazoezi ya kufuta. Yani hizo zote ni method. Method zipo nyingi, lakini kabla kwanza ya kuelewa method, cha msingi kwanza natakiwa tuelewe kwanza meditation ni nini, ina faida gani katika mwanadamu. Tu discuss tupate muda mrefu mkubwa sana, kwa sababu hata kesho ukiingia katika hichi kitu ujue unaingia katika kitu gani. Kwa sababu tunapoongelea mawazo, tunapoongelea hisia, tunapoongelea tabia, ukitaka kudili na hivi vitu inatakiwa uweze kujijua kiundani zaidi. Hivi vitu unavitengeneza vipi? Kwa sababu zile picha tulizorekodi katika akili yetu ndio ugeuka tena zinakuwa tabia. Kama tulivyoona kwa huo mfano wa Kakamponeja, perfume. Alikuwa ana tabia ya kuchukia perfume. Wala mwanzoni ile perfume alikuwa akiisikia, ilikuwa imletee hisia yoyote. Lakini baada ya kuona ile tukio kaka yake na ndio ile perfume aliyotumia kumpulizia kaka yake, sasa hivi akiisikia ile perfume inamletea mawazo kibao. Na wewe pia upo na vitu ambavyo ukiona vinakukumbusha vitu ambavyo vilivyopita miaka 10 iliyopita. Na wewe pia upo na vitu ambavyo ukiviona vinakukumbuka miaka 3 iliyopita. Sasa meditation ni kama ukombozi kwa wanadamu. Ni ukombozi kwa sababu inakutoa katika ulimwengu wa picha, inakutoa katika ulimwengu wa maumivu, ulimwengu wa msongo wa mawazo, ulimwengu wa majivuno, ulimwengu wa wivu. Hiyo yote ni ulimwengu wa picha. Ukishafanya tahajjud utajiona kiundani zaidi, utagundua na utaona ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili mtu uweze kufika pale ambapo inatakiwa kufika. Gamsamida, naendelea kutumatuma vipisi vipisi ili tuangalie ni jinsi gani tutafika ya taratibu na taratibu kuweza kubadilisha mawazo ili tuweze kujijua na kujitambua kiundani zaidi. Gamsamida, naitwa Rasta Mbegu, kutaka niite peace of mind, clear mind au nafsi huru.